Fonolojia, tunaangazia fonolojia yenyewe fasili. Tunasema istilahi ya fonolojia imefasiliwa na wataalamu mbalimbali kama ni tawi la isimu ambalo hujishughulisha na uchunguzi, uchambuzi na uainishaji wa sauti pambanuzi zinazotumika katika mifumo mbalimbali ya sauti za lugha za binadamu. Kwa mujibu wa Chomsky na Hale mwaka 1968, Thorne mwaka 1997, Masamba na wenzie mwaka 2004. Kutokana na fasili hiyo, tunaweza kusema fonolojia ni taaluma inayojishughulisha na mifumo mbalimbali ya sauti za lugha asilia za binadamu kwa kuzichunguza na kuzichambua jinsi sauti hizo zinavyoundwa, zinavyoungana katika kuunda silabi na maneno na kubainisha sifa pambanuzi za fonimu za lugha moja asilia na lugha nyingine asilia. Kwa nini basi ujifunze fonolojia? Nafasi ya fonolojia katika uchambuzi wa kiisimu tutaangazia hapo. Kama ilivyo kawaida ya lugha, matawi yote ya lugha na isimu yana dhima anuai ya kuweza kuchambuliwa na kuhusishwa na mfumo wa lugha. Fonolojia ni tawi muhimu na lenye nafasi kubwa katika mfumo wa lugha ya binadamu. Hivyo tutaangazia nafasi ya fonolojia katika uchambuzi wa kiisimu. Tunavyoangazia, tunaangazia mambo kadhaa ambayo yanahusisha kwa nini ni lazima ama ni muhimu kujifunza fonolojia kwenye uchambuzi wa isimu. Moja, fonolojia inajishughulisha na uchambuzi wa fonimu za lugha maalum na alofoni zake katika mfumo wa isimu ya lugha inayohusika. Kwa ni muhimu kuifahamu taaluma hii ili tuweze kubainisha sauti zinazofanya kazi ya kujenga maneno katika lugha mahususi au maalum, lakini sanjari na alofoni zake, sauti ambazo zinatumika mahala pake zikiwakilisha maana moja inayobebwa na fonimu fulani. Lakini pia fonolojia inachunguza na kuchambua kanuni mbalimbali zinazofanya kazi katika mfumo wa lugha kuhusu sauti na ujenzi wa vipashio vikubwa. Haya ni mambo ya msingi, kanuni ambazo zinaonesha dhahiri na zinabainisha jinsi lugha inavyojengwa. Na kanuni hizo ni kama vile tangamano la irabu, udondoshaji, ufidiaji wa kaa, uyeyushaji na kadhalika. Kanuni hizi zimedadavuliwa vizuri katika sura ya 5. Pia inachambua mfuatano unaokubalika wa fonimu katika kujenga silabi na kubainisha muundo usiokubalika wa kipashio silabi katika mfumo wa lugha. Kwa silabi lazima ifuate kanuni na misingi ya lugha mahususi ambayo taaluma ya fonolojia inayo dhamana ya kueleza na kufafanua kwa undani. Pia kuchambua ruwaza za vipamba sauti vikuu vya lugha kama vile mkazo na toni katika lugha maalum. Hivi vimeelezwa zaidi katika sura ya 6, lakini pia Masuba 2019 nakala ya kitabu cha fonetiki na fonolojia, vitamkwa na vipamba sauti vya lugha imebainisha vizuri. Lakini pia kubainisha viimbo vidatu wa kaa katika usemaji. Mwisho tunaweza kusema fonolojia inatuwezesha kueleza miundo na mifumo mbalimbali ya kutoka lugha moja hadi lugha nyingine, na hii inatusaidia kubainisha tofauti za kanuni zinazojitokeza sanjari na jinsi zinavyoweza kujibainisha utofauti na mfanano wake. Mwisho, fonolojia inabainisha idadi ya sauti katika lugha maalum. Hapa utabaini kwamba lugha ya Kiingereza ina sauti maalum 44, Lakini lugha ya Kiswahili inazo sauti 34 ili hali lugha ya Kinyakyusa ina sauti 47. Hivyo sauti hizi zinatofautiana kutoka idadi hii ya sauti inatofautiana kutoka lugha moja hadi lugha nyingine. Kwa leo tunaweza tukaona ni kwa vipi kitabu hiki kinaweza kukusaidia wewe katika taaluma yako. Asante kwa kunisikiliza na karibu wakati mwingine.